Wale ambao wanasema hii pesa inatolewa kwa Mungu ingesaidia masikini, ungempa nafasi hata akiwa na shilingi 10 hasaidii masikini. Na kushauri leo, mfanyie Mungu kile unachomfanyia. Marafiki wataenda, wazuri wataenda, wandugu wataenda, lakini urafiki wako na Mungu utabakia hata siku umelazwa. Amen. Yule mama akaelewa, akasema hata kama watanisema, wacha waniseme. Nimechoka na familia yetu jinsi ilivyo. Nimeibeba mimi as the only representative anayepeleka shida ya familia yangu kwa Yesu Kristo. Hata mimi unayeniona hapa nilibeba shida za familia yangu nikapelekea Yesu Kristo. I want to tell you a testimony. Na nimekupa ruhusa ufurahi ama ukasirike. People talk about me and they are not wrong in whatever they say, whether right or wrong. Ni kuelewa kwa mtu. Ukielewa vibaya, wewe pia ndivyo unavyoelewa. Ukielewa vizuri, hivyo ndivyo unavyoelewa. Lakini kuna kipindi sikujua mtu na wala sikuona mtu. Kipindi ambao nilikuwa mwisho kabisa, sikujua mtu wala kuona mtu. Huko mahali watu wanasema ni chini, nimefikanga huko chini. Chini mpaka kwa familia yako pale umezaliwa, mama, baba, ndugu zako. You are the least, na mimi ndio firstborn. Sitawahi sahau mkutano ambao tulifanya na ninajadiliwa mimi na niko bure bure mpaka nasomewa kama mtoto mdogo. Natoka nje, yule ambaye ananishika ananiambia njoo hapa, kuna mahali unaenda, ni fourth born and I'm the first born. Mimi ni bure. Hakuna immediate relative ambaye angenipigia simu. I want to tell you this, ili ukiamua kumfuata Yesu, fuata Yesu kama mwenda wazimu. Maana wote wanaokupenda leo ishiwa uone, hautawaona. Wanaokupigia simu usipocheka na wao vile wanavyotaka, na mfuko wako usipocheka na wao hautawaona. Naomba ucheke na Yesu Kristo, yeye anajua kule unakotoka. Saa zingine huwa naangalia watu wakiwa wananiangalia na kucheka na kufurahi na wanasema we are your people and we come from where you come from. Najiuliza hawa watu walikuwa wapi wakati ule ambayo I was coming from there and they never wanted to know where I come from. Unaenda nyumbani hakuna mtu ako na haja na wewe, hata ushuke kwa gari, ushuke kwa boat, hakuna mtu anakusalimia. Hata your age mates, nobody is interested. Hakuna mtu ako na haja. Sikudanganyi, usisahau mahali Yesu amekutoa na usisahau Yesu aliyekutoa huko. I want to teach you the true gospel. Wengi wa wanaocheka na wewe wanacheka na wewe kwa sababu mfuko wako unaweza kucheka na wao. Wewe toka huko ng'ambo ushuke hapa Afrika nao ukose nyumba na uishi kwa single room na hauna mboga, uone kama yule anayekupigia simu ukiwa Amerika atakupigia simu ukiwa hapa. Hapigi simu. Na saa hii wanasema na wachomea picha, sio kuchoma, nitaiteketeza hiyo picha. Haikuwa rahisi. Nakumbuka siku moja mtu akaniambia, unasema wewe uembamba wako ni mwili wako na naona mtoto wako ako na majipu, si ni ukimwi umeficha na imejitokeza yenyewe. Unaenda nyumbani hakuna mtu anakupokea, hakuna mtu anakusalimia, hakuna mtu anataka kusalimia. Sababu hata ukienda nyumbani, sababu ningeenda nyumbani ndugu yangu akunifuata ndiye angenisaidia na nguo ya kurudi huko, sababu ile nimeenda nayo ni mbaya kuliko, yani mtu ako mashambani ako na maisha mazuri kuliko wewe ulio mjini. Nani ako na haja na wewe? Hakuna. Nikamwambia mke wangu, ukipata mwanaume mwingine akuoe, sababu tangia nikuoe nimekuletea problems, sija kusaidia, unaishi maisha ya umaskini. Nikapata pesa kidogo nikamnunulia nyavu, nikaacha hapo nyumbani, nikamwambia mwingine, nikamwambia mmoja wa ndugu zangu, Ukivua samaki, ukipata samaki, hizi nyavu, ukipata samaki, uza umpe mke wangu pesa. Mke wangu alipoenda kumuuliza umepata, naweza nikapata kitu, akamwambia mimi sikuoa wake wawili na kuna mtoto hapo, na mtoto wakati huo anaugua na anaharisha, kile amekula kinatoka vile ilivyo alivyokula. Mke wangu akanipigia simu akaniambia, ujue nikikupigia simu nyingine nikakwambia mtoto amefariki, usifikirie nafanya matani, kuna uwezekano huyu akafariki. Wale ambao unafikiria wanakupenda sahi, huenda unapendwa kwa sababu ya figa yako. Konda ufanane na Ezekiel uone kama huyo bwanako atakupenda. Najua hii hautapiga simu sababu hutaki kukonda, no problem. Siku ya kukonda huwa ikibisha unakonda tu. Wale ambao wanacheka na wewe, huenda wengine wanacheka na wewe kwa sababu mfuko wako si mbaya. Unapewa majina mazuri kwa sababu unafikiria wanakupenda. Kwa nini yule ambaye hana hajapewa majina mazuri? Kwa nini wewe ambao uko na kiasi ndio umepewa majina mazuri? Kwa nini yule mwingine ambaye hana hatembelewi, wewe ndio unatembelewa? Dunia imejaa unafiki. Rafiki yako awe Yesu Kristo. Hata wote wakienda, utabaki na Yesu Kristo. Kaburini hakuna rafiki, kaburini rafiki ni Yesu Kristo uliyemtumikia. Yeye ndiye anajua kule unakoenda. Naomba familia zikombolewe zote leo. Sijajua rafiki yako ni nani, lakini simuamini. Sidhani kama anakupenda genuinely from his heart. Kama mtu anakupenda kweli, akupende wakati hauna na wakati unagonjeka. Ikiwa mtu anakupenda, jaribu wakati mambo ni mabaya, muende, muende. Nilikwambia nitakupa testimonies about me. Leo naweza nikapata simu nyingi za watu, lakini wakati nilishikwa hakuna mtu alitamani kunipigia simu, sababu akipigiwa simu NIS na DCI na polisi watamuendea. Pastor Ezekiel was too dirty to call. Hakuna mchungaji ambaye angesema namjua Ezekiel, sababu ukisema unamjua Ezekiel kanisa lako litafungwa. Iko siku watu wote watakuacha wote, lakini yeyote aliyemkimbilia Yesu Kristo akombolewe na familia yake yote yote. Muulize mwenzako, ushawahi kuachwa wewe? Siku moja niko cell, OCPD anakuja ananiambia, Pastor, you know, tuko na amri tuangalie ni nani ambao ni VIP wa Kenya anakuja kukutembelea ukiwa cell, kesho atakuwa ameshikwa. No VIP could call me, nobody could visit me. Lakini wakati huo kabla ya hiyo walikuwa wengi sana. Watu watakupenda ukiwa msafi, ukiwa mchafu hautamuona. Ni Yesu Kristo anaweza kuingia na wewe mahali pachafu na mahali pasafi. Akuinuae ni yeye, akutunzae ni yeye. Usisahau Yesu Kristo anayekutoa mahali hapa anapokutoa siku ya leo. Baada ya ibada hii najua mtakombolewa, lakini usiamini sana rafiki unayempata leo. Amini rafiki uliyempata wakati hauna chochote. Ni wa kweli, hata kama hana, wacha aje kwa nyumba yako, hata kama ako na champali na wengine wako na viatu, hata kama anatembea mguu, muingize kwa nyumba yako. Yule mwanamke hakuwa na chochote na akajulikana ni mchafu. Watu wakasema, Yesu angejua huyu mwanamke ni mchafu, ni mwenye dhambi, Hangeruhusu amguze, lakini yule mwanamke akajua, dadangu hajaolewa, mimi sijaolewa, sina mtoto, Martha hana mtoto, Lazaro hana mtoto, baba hatuna, mama hatuna, hata hii pesa ya ukahaba haiwezi kunisaidia, nabeba yote nampelekea Yesu Kristo. Family deliverance, anikomboe, aniokoe, tusiwahi zika tena, tusiwahi enda matanga tena. And the Bible says some time later, the book of John, na Lazaro akawa mgonjwa. Kwa bahati nzuri, Lazaro akawa ndugu yake Mariamu, mwanamke aliyekuwa mwenye dhambi, aliyetoa mafuta yake kwa kumpanguza Yesu miguu. Lazaro akawa mgonjwa. Wakatumania Yesu ujumbe, rafiki yako Lazaro ni mgonjwa. Yesu akaendelea kukaa siku mbili. Baadaye ujumbe uliofuata, Lazarus is dead, Lazaro amefariki. Yesu akasema, sasa ninaenda, sasa ninaenda, maadamu amefariki, ili hawa wamwamini Mungu, sasa nitaenda. Naomba Kristo akufanyie kitu leo, wakati huu ambapo mambo yako yameharibika, ili walimwengu wamjue Yesu. Kama ni kubarikiwa kifedha, ubarikiwe. Kama ni kazi, iwe kazi. Kama ni biashara, uinuliwe. Kama ni mashamba, ununue. Kama ni afya, upone. Oh!